Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Kila kijana ana safari, safari ya kutafuta uthubutu, maana na mwelekeo. Karibu kwenye Uongozi Talks, mahali ambapo kila sekunde ina thamani na kila hadithi inasisimua na kufunza, lakini kila mgeni ni darasa. Hii ndiyo sehemu pekee ambayo utajifunza, utaweza kubadilika na kuhamasika na kuanza hapo ulipo kufika pale ambapo unahitaji kwenda. Leo ni Uongozi Talks collaboration kati yangu Hassan Saif na Zena Sharifu Skaba maarufu kama Anezylitta. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Anezylitta Group of Companies. Karibu sana Madam Zena.
Asante sana Hassan.
Tumefurahi sana kuwa nawe mahali hapa leo.
Yes, na mimi pia.
Ukiturejesha kidogo kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, Anezylitta Group of Companies hasa inajihusisha na nini?
So Anezylitta Group of Companies ni kampuni ambayo ina manufacture furnitures, lakini pia tunafanya interior designing. Hiyo ni kampuni mama, lakini kwenye Anezylitta Group of Companies kuna categories tofauti tofauti. Tuna royalty card ambayo ni Visa prepaid card, tumeingia na UBA, United Bank for Africa. Ni card ambayo inakuwezesha mwanafunzi, mfanyabiashara kusafiri nayo nje ya nchi, unaweza ukaweka pesa bila makato yoyote ya mwisho wa mwezi.
Bila makato.
Bila makato. Yes, hiyo ni royalty card. Lakini kwenye Anezylitta Group of Companies kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye kampuni hiyo. Pia tunatarajia insha Allah kuwa na shule ama tunaweza kusema training, yes, training center ili kuwasaidia vijana kuweza kuendeleza vipaji vyao.
Academy.
Unajua changamoto kubwa niliyoiona ni nimeleta mashine nyingi mimi hapa Tanzania kuendeleza Tanzania ya viwanda, lakini changamoto niliyokuta ni kwamba operators wamekuwa ni wachache sana.
Ndio. Wachache.
So nikaona okay, kuna uhitaji mkubwa wa kuongeza elimu kwa sababu kwa nini mimi nichukue mtu kutoka Kenya au Uganda wakati vijana wangu wako hapa?
Ndio. Wapo Tanzania.
Kwa hiyo ninachotaka kukifanya ni kuongeza ujuzi katika tasnia yangu ya furniture.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana.
Ndoto yako labda miaka 10 nyuma iliyopita, ndoto yako ya kibiashara ilikuwaje?
Ndiyo. Of course kila mtu anapoanza biashara naamini anaanza na malengo au anapoanza kazi yake anaanza na malengo. So malengo yangu mimi hayakuwa kuwa mfanyabiashara peke yake, lakini nilitaka ku make a change. Yani nilitaka nifanye kitu ambacho hata nikiwa sipo nitakumbukwa kwa lile ambalo nimelifanya.
Wale change makers.
Yes, change makers. Kwa hiyo mimi target yangu sana haikuwa kwenye biashara, ilikuwa ku make a change. Na ndio maana na vitu vyangu vingi ninavyovifanya vinagusa jamii yangu.
Ndio.
Yes.
Na Anezylitta, wakati unakuwa, ndoto zako zilikuwa hizi hizi, labda siku moja kuweza kuwa na kampuni kubwa kama hii, au ni kwamba ulikuwa na ndoto nyingine labda alafu ukajikuta tu upo huku?
Of course ndoto inakuwepo, lakini pia juhudi lazima iwepo kwenye hiyo ndoto. Huwezi uka expect kwamba mi naota tu alafu everything comes into reality. Kwa hiyo kwenye ndoto zangu niliongeza juhudi zangu, na naweza nikasema Anezylitta kufika hapa, the company ambayo ipo ni ndoto ambayo nilikuwa nayo for a very long time. Kwa hiyo kila mwaka huwa nakaa na tafakari, mwakani nina target gani na nina malengo gani ambayo natakiwa niafiki. Kwa hiyo each year najitahidi kuongeza pale nilipokuwepo kufikia malengo yangu.
Labda ukija kwenye biashara, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau?
Ndio.
Aidha inaweza ikawa sehemu ambayo imekufanya kupiga hatua ama kuwa kama funzo katika biashara yako.
Kwenye biashara kuna changamoto nyingi, ni nyingi sana. Yani nikianza kuzi explain I don't know kama tutamaliza sasa hivi, lakini changamoto kubwa ambayo nilikuwa nikipata ama mara nyingi huwa inanitokea ni kwenye importation, tunapoingiza mzigo hapa Tanzania.
Ni kweli.
Sometimes unakuta unaleta vitu kwa order, so ushapokea hela za watu au sometimes wateja wanalipa advance payment, unamwambia mtu siku 25 alafu inafika miezi 3 mzigo haujafika.
Inafika miezi 3 haijafika.
Kwa hiyo unajikuta uko under so much pressure kwa sababu sio kila mtu anafahamu. Ni mpaka mtu ambaye yuko kwenye biashara anaweza akajua kwamba hii ni changamoto ya kawaida. So vitu kama hivyo sisi wafanyabiashara ama watu ambao tunaleta vitu kutoka nje inatuathiri sana. Na ndio maana unaona upande wangu mimi nimejikita sana kwenye kiwanda. Najaribu kufanya manufacturing hapa hapa ili Kuepusha ile, yes, changamoto ambazo watu lazima uchukue kitu kutoka nje.
Kuepusha hizo changamoto
So mi nimejitahidi kuongeza ujuzi na kuongeza designing kwenye masuala ya furniture. Kile ambacho mtu anaenda kukichukua nje akipate hapa hapa Tanzania ili kuepusha ule usumbufu.
Sasa hapo uliposema kwenye changamoto, huwa wafanyabiashara wanakutana na stress mara kwa mara. Hasa kwako unapokutana na stress za kibiashara, ni vitu gani hasa ambavyo unafanya ili kuweza ku calm down ama kuwa sawa?
Najikumbushia madeni yangu. Nikikaa nikijiona like I am overreacting, nakaa chini na tafakari, okay, hili ni jambo ambalo linatakiwa kunikatisha tamaa, lakini nikirudi nyuma nikiangalia, sio mimi tu, nina watu wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo mimi nikikata tamaa, it means naweza nikaharibia watu ambao wako chini yangu au wananitegemea mimi. Kwa hiyo kila nikijitafakari nasema okay, alhamdulillah, hapa nilipofikia sio pabaya. Kwa hiyo it's just a matter of time. Yes.
I'm sure your family very proud of you.
Yes, alhamdulillah.
Mashallah.
Yes.
Anezylitta, ni kwamba kielimu labda ni maamuzi gani magumu ambayo ulishawahi kuyafanya katika maisha yako ya biashara ambayo uliyafanya ili kuweza kutimiza ndoto zako?
Ndio. So katika maamuzi magumu ambayo niliwahi kuyafanya mpaka leo hii ni kuacha shule nikiwa form 2.
Eh? Kuacha shule ukiwa form 2?
Yes.
CEO.
Yes. Yani ni kitu ambacho kilihitaji a lot of courage kwa sababu mimi ni mwanamke of course na ni mwanamke wa Kiarabu. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna hayo mambo ya kusema. Kwanza kusoma yenyewe unapelekwa tu uka waste time, ukimaliza urudi nyumbani uolewe. So kwangu mimi I wanted to make a change. Na nikajikuta kile kitendo cha kuacha shule, utoke shule uingie kwenye kazi, yani ilikuwa ni kitu very odd kwa familia zetu. So ni kitu ambacho kilikuwa ni kilinitumia nguvu kubwa kuonyesha kwamba I can manage, I can do it, naomba mniamini. So katika kitu ambacho siwezi kukisahau ni swala la mimi kuacha shule.
Ah, hayo maamuzi magumu bwana, usiige hayo.
Msige, naomba msige kwa sababu it's very hard. Msisababishie wazazi wenu wanipigie simu.
Kwa kijana ambaye anatamani kufanya biashara na hajui wapi ambapo anaanzia, ni vitu gani vya msingi ama vya muhimu ambavyo inabidi awe navyo ama aanze ili kuweza kutimiza ndoto hizo za biashara?
Ndio. Ndio. Kitu kikubwa ni target kwanza. Yaani ni lazima unapotaka kuanza kitu lazima uwe na malengo yako. Usianze kitu kwa ajili ya kugeza. Unajua kuna ile tuseme unatamani, kuna tamaa, binadamu tunatamani. So unaweza ukajikuta unatamani huyu, nimeona Anezylitta amefanyia hiki, ngoja na mimi nigeze. Utamuona tena mwingine kafanyia hiki na wewe utataka tena ugeze. Kwa hiyo unapotaka kuanza kitu hakikisha kile kitu ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, kwa sababu whatever it takes ni kwamba utakifanya, hautochoka.
Passion ianze ndani yako.
Yes, inatakiwa ianze na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, sio unafanya kitu kwa kugeza. Ukifanya kitu ambacho unakipenda hutochoka na utafanikiwa.
Naam, leo tunaendelea na interview yetu na tuko na mkurugenzi mtendaji wa Anezylitta Group of Company akiwa anatupasha hapa na pale kwa ajili ya kujifunza kwenye masuala mazima ya biashara na ujasiriamali kwa binti na kijana ambaye unatamani kukua katika ndoto hiyo. Endelea kusalia nasi Uongozi Talks ili uweze kupata maarifa.
Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Anezylitta, unapowatazama wanawake wa Tanzania leo, unaona wapi sekta ya biashara ukilinganisha miaka 5, 10 nyuma iliyopita?
So kwa upande wangu nimeona kuna mwamko mkubwa kwa upande wa wanawake, kwa sababu mimi pia napenda kushiriki event za wanawake. So kuna event nyingi ambazo zinawapa motisha wanawake, kwa sababu mimi naamini mwanamke hajaumbiwa kukaa nyumbani, kwa sababu tuna mfano wetu ambaye ni Bi Khadija radhiallahu anha. Yani ni mwanamke ambaye alionyesha mfano. Kwa hiyo tuna kiongozi wetu ambaye tunaweza tukamfuata. So siamini kama mwanamke ameumbiwa kukaa nyumbani au kulea watoto tu. Unaweza ukafanya hayo na pia unaweza ukafanya kazi zako. Kwa hiyo kujishughulisha kwa mwanamke ni kitu ambacho ni muhimu sana.
Okay. Mwanamke hajaumbiwa kukaa nyumbani.
Ndio.
Kuna wanawake wengi ambao huwa wana hofu kwamba wanapoingia kwenye ndoa biashara zao itakuwa ndio mwisho wao. Ukiwa kama mfano wa mwanamke ambaye umeingia kwenye ndoa na bado kazi zako zinaenda, ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni kuolewa au kuingia kwenye ndoa na mtu sahihi. Yaani wanawake wengi wanaipenda status ya ndoa.
Yaani haingii kwenye ndoa kwa malengo kwamba mimi niko kwenye ndoa na nampenda mtu ambaye niko naye. Anaingia kwenye ndoa ili kuprove kwamba na mimi pia nimeolewa. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa kwa dhumuni la kuprove watu, utaprove watu of course, lakini malengo yako hayataweza kwenda kwa sababu hujui yule mtu ambaye unaingia naye malengo yake yeye yako wapi. Kwa hiyo mnajikuta nyote mko katikati, mnashindwa kufikia malengo yenu kutokana na kwamba hamko na mtu sahihi.
Kwa hiyo biashara inaweza kuendelea hata baada ya kuolewa.
Yes.
Okay.
Yes.
Tukirejelea kwa vijana wengi wa Tanzania, miongoni mwa kitu ambacho wanatamani ni mafanikio ya haraka kwenye biashara.
Ndiyo.
Je, wakati ambapo unaanza Anezylitta Group of Companies ikiwa labda na category moja, na wewe uliangazia kwamba nifanye hiki hapo hapo nifanikiwe, au mtazamo wako ulikuwaje?
Yes. Kwa upande wangu mimi naweza kusema mafanikio ni mipango ya Mungu. Sisi tunaweka target, tunaweka nia, lakini mwisho wa siku anayetoa ni Mungu. Kwa hiyo kwenye swala la mafanikio siwezi kuliongelea sana kwa sababu kila mtu analetwa duniani na malengo yake. Wewe unaletwa kwa dhumuni hili na huyu analetwa kwa dhumuni hili. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba unapoanza kitu, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba ukianze na malengo. Ukikianza kwa malengo, mafanikio yanaweza yakaja kwa sababu juhudi yako ndio itatathmini utendaji wako. Yes.
Sasa juhudi yako ndiyo itatathmini utendaji wako. Naam, leo tuko na Anezylitta, mkurugenzi mtendaji wa Anezylitta Group of Companies, ikiwa tunapata maarifa na nondo mbalimbali kufuatia kwenye sekta ya biashara na ujasiriamali. Ikiwa wewe ni kijana una ndoto siku moja kumiliki kampuni yako, basi endelea kusalia nasi ili uweze kupata maarifa kadha wa kadha.
Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Ni msingi ipi muhimu ambayo kila kijana anapaswa kuwa nayo kabla ya kuingia kwenye biashara?
Kitu cha kwanza nitarudia tena kukizungumza ni malengo. Kitu cha kwanza ni malengo na kitu cha pili ni uaminifu. Watu wengi hawathamini sana uaminifu. Lakini mimi ninachoweza kuizungumzia uaminifu kwa upana mkubwa sana. Hata mimi nilivyoanza biashara, sikuanza biashara na mitaji hiyo watu wanavyoifikiria, au sikuanza biashara na connection hizo. Lakini ule uaminifu ambao nimeujenga kwa wateja wangu, kwa masupplier wangu, ndio ulionifanya mpaka mimi naweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa stage ambayo mimi niko na uwezo wa kukopa sehemu yoyote na mtu akaamini kwamba huyu kwa stage aliyofikia anaweza akanilipa. Lakini hata mwanzo ule uaminifu ambao niliuonyesha kwamba ninaweza nikachukua kitu na nikakirudisha, ile imenijengea tuseme sifa kubwa. Lakini kitu kingine ni network. Network yako ndio thamani yako. Watu ambao utajihusisha nao ndio utakuwa na thamani ya wale watu. So ukijiweka na watu ambao hawana malengo, hawajui wapi wanataka kwenda, na wewe utakuwa kama wao.
Wanasema kutembea na wezi watano na wewe utakuwa mwizi wa sita.
Utakuwa sita. Sasa ukijiweka na watu ambao wana malengo kwenye maisha yao, na wewe pia utakuwa wa saba. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu waangalie watu ambao wanakaa nao. Yaani ukiona mtu ambaye hana malengo, hajui wapi anaelekea, it's okay kumsaidia na yeye aweze kufika hapo, lakini kuna wale watu ambao wana ushawishi mbaya kwenye maisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta na wewe unakuwa mtu ambaye hutakiwi kuwa namna hiyo. Yes.
Ni sehemu gani ambayo hukuwahi kwenda na huwezi kwenda kwenye maisha? Sio nchi.
Okay, so mi siwezi kuingia baa, siwezi kuingia kwa sababu sio vitu vyangu.
Kwa hiyo hata kama kuna dili la milioni 10,
Kuna Itategemea. Dili tutazifunga mchana, siwezi kuingia time ambayo kwanza kitu ambacho mimi sipendi ni mziki. Yaani mimi naturally, yani sipendi miziki. Yaani labda niikute tu, siwezi kuibadilisha, it's okay, lakini siwezi nikakaa mimi nikaanza kusikiliza mziki. Yani it's something about sipendi. Yani mimi napenda utulivu. Sehemu ambazo mimi napenda kwenda labda it's just kwenye hotels, relaxing places, kimya, yani there is nothing. Yani mimi ndo relaxation yangu iko hapo.
Kwa vacation yako huwa mara nyingi sehemu yenye utulivu.
Yenye utulivu basi, lakini kwenye kelele kelele, sijui ukapiga kelele, huyu kaeka mziki ukafanya, yani vitu kama hivyo mimi sivipendelei sana.
Sasa kwa mfano ikitokea ukapata nafasi ya kula chakula cha mchana na kiongozi yoyote au mtu mashuhuri dunia nzima yeyote, ni mtu gani ambaye ungetamani kula naye na kwa nini?
Ndio. Ndio. Swali gumu sana.
Okay, that is very hard. Kiongozi. Rais wetu Mama Samia.
Rais wetu Mama Samia. Kwa nini Rais Mama Samia?
Kwa sababu ni kwanza ni mwanamke, sawa, hiyo ni kitu ambacho nikikaa, yes, niko proud nacho, lakini pia huwa napenda kukaa na wanawake wengine ili na mimi nipate kuendelea kujifunza.
Uko proud nacho.
Na watu ambao napenda kukaa nao ni ambao wamenizidi umri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna mambo ya ndoa, kuna mambo ya kibiashara, kuna mambo ya uongozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho I am looking forward kujifunza kutoka kwake. Yes.
Ukipata nafasi ya kumshauri kijana ambaye anatutazama muda huu, lakini kijana huyo labda ana degree yake ya masuala ya marketing au masuala ya uongozi na kadhalika, lakini ameshapeleka proposal kadhaa mahali lakini amekosa.
Ndiyo.
Je, ni ushauri gani ambao utampa ambao unaweza kumwongezea ari ya kuanza na kuendelea pale ambapo anahitaji kufika?
Kitu cha kwanza kwa experience yangu mimi naomba nizungumzie tofauti na swali lako au litalingana na swali lako.
Sawa.
Ni swala la kujiweka kwenye status ambayo haupo. Yaani kuna lile jambo la kwamba mimi nimesomea engineering, kwa hiyo sitofanya kazi yoyote apart from engineering. Mshahara wangu mimi ni milioni 4. Sitofanya. Unajua kila mtu anapoanza huwa anaanza chini. Unaweza ukafanya kitu hiki na hiki na hiki kikakufikisha. Na speaking from experience, mimi nilisafiri kwenda Qatar.
Ndio.
Nilienda kwenye restaurant moja kule Qatar, panaitwa Katara, sawa. Nikakutana na kijana ambaye ni Mkenya. Yule kijana alikuwa ni waiter pale, lakini alinihudumia vizuri, mimi nikawa nimefurahi.
Ndio.
Tukawa tunaongea Kiswahili na nini, unajua ukienda nchi za watu ukikutana na mtu ambaye yes, una feel yani, yeah.
Na mtu wa Kiswahili una feel ile kwamba niko home.
So katika kuzungumza naye nikamwambia, okay, I am very proud, wewe ni Mkenya sio Mtanzania, lakini I feel proud yani kukuona kwamba unafanya kazi na uko passionate. Nikamwambia, wewe umesomea kitu gani? Akaniambia mimi nimesomea mambo ya IT. Lakini huwezi kuamini, yuko pale anaendelea na kazi ya waiter.
Yes.
Alikutana na bosi mkubwa pale ambaye ana kampuni kubwa ya mambo ya IT. Kwa hiyo kwenye kumhudumia yule bosi akaanza ku make conversation naye, akamuuliza umefanya nini na nini, umesomea nini na nini. Yule akamwambia mimi nimesomea mambo ya IT. Kwa hiyo yule akitoka pale kuwa waiter, anarudi kwenye ile kampuni anafanya mambo ya IT.
Wow.
Sasa analipwa mshahara mkubwa kuliko ambao wanaofanya pale, lakini kule kwa sababu it's a part time thing. Kwa hiyo anafanya kule na anafanya pale, lakini bila yeye kuwa waiter possibly asingepata hiyo network.
Asingepata hiyo network.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema unapopata chance usiipoteze hiyo chance kutokana na wewe kujiwekea kwamba mimi siwezi kufanya kitu kwa sababu labda it's a small salary au labda ni sio hadhi yangu au sio elimu yangu, na nimeipata sana mimi ninapofanya interviews na watu tofauti tofauti.
Sio hii elimu yangu
Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe kama kijana uwe willing, kwa sababu hujui experience gani ambayo wewe itakupelekea. Unaweza wewe ukataka kuwa mtu fulani, lakini Mungu amekuandikia kuwa mtu fulani.
Sasa wakati tukiwa tunaendelea kumalizia, kuna vijana wengi ambao wanakuangalia kama role model.
Yes. Yes.
Je, kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama Anezylitta, ingawa anasemaga kuwa kama wewe haiwezekani, lakini anayetamani kuwa mithili kama wewe au zaidi ya hapo ulipofika, ni ushauri gani ambao utampatia?
Haiwezekani, yes. Ushauri ambao mimi nitampatia ni kitu cha kwanza, uaminifu. Narudia tena kwa sababu dunia sasa hivi uaminifu umekuwa ni mdogo sana, na vijana wengi naweza nikasema wana fail kwenye kitu ambacho wanakifanya kutokana na uaminifu. Yani, yes, uaminifu ni kitu cha kwanza, hivyo vingine vinarekebishika.
Shikilia uaminifu.
Lakini kitu kingine ambacho mimi huwa nakiangalia, napenda kushauri watu ni swala la tabia. Yani naweza kusema tabia ni ngozi, na ndio maana mimi ninapoleta watu kwenye kampuni yangu, kitu cha kwanza ninachokiangalia ni tabia. Hivyo vingine tutafundishana, hujui ujuzi, hujui nini, hujui kutengeneza nini, mimi nitakufundisha.
Ndio.
Lakini swala la tabia siwezi nika waste all my time kuanza kukufundisha tabia, japo tunakumbushana kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki ili yes, huwezi kumfundisha, yes.
Kukurekebisha. Unakuta mtu ni muongo, huwezi kumfundisha kubadilika awe mkweli.
Au kuna watu wadokozi, yani lile swala huwezi kumfundisha mtu. Kwa hiyo swala la tabia ni very important. How you talk to people, unajibu vipi mtu. Kuna watu wana anger issues, kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye kazi yako ikakuharibia kutokana na zile tabia ambazo hazipendezi kwenye jamii.
Anezylitta, hili naomba liwe la mwisho, kwa sababu Umekuwa mtu ambaye unafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na umetengeneza brand kubwa sana.
Yes.
Unashauri nini kwa kijana ambaye anaitumia mitandao ya kijamii lakini anashindwa kuitumia vile ipasavyo kumjengea fursa kama ulivyofanya?
So kwa upande wangu mimi naweza kusema biashara yangu imekuwa kwa kasi kubwa kwa kupitia mitandao ya kijamii. Nimeweza kutarget wateja potential, nimeweza kutarget tuseme watu maarufu wameweza kunifahamu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ina nafasi kubwa kwenye growth yangu. Niliwahi kupata DM kutoka Dubai ya mtu maarufu sana ambaye ni influencer lakini ni makeup artist pia kule Dubai na ana brand yake Huda Beauty, watu wengi wanamfahamu. So waliwahi kunitumia message wanataka wood cabinet kutoka hapa ipelekwe Dubai. Ni kwamba nilikosa tu usafiri wa kuisafirisha from here to Dubai, ni nzito sana. So of course sikufanikiwa kuifanya ile kazi, lakini nilifurahi sana kuona kwamba nimeonekana Nje ya nchi kuona thamani yangu kwamba okay, mtu anaweza kaagiza kitu from Tanzania kwenda Dubai, na wakati hivyo vitu vinajulikana vinatoka Dubai kuja Tanzania.
Watu wana acknowledge nje ya nchi.
So nilifurahi sana na ni kitu ambacho kinanipa motisha kuendelea kufanya vitu vizuri, vitu vipya na Tanzania yetu iweze kukua.
Are you ready for the challenge?
I am.
Karibu hapo, unachukua karatasi yoyote. Unatusomea swali linasemaje? Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwenyekiti wa sasa ni nani? We count.
Sifahamu.
One.
Wala nisidanganye.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa sasa ni Rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto.
Sifahamu.
Asante sana ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu awali. Tunashukuru sana siku ya leo kuwa nawe Anezylitta, madini mengi tumeyapata. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin inshallah.
Endelea kusalia nasi kupitia Uongozi Talk kwa awamu nyingine.